Bwana Mungu wangu, na kitu mkononi mwangu mbele zake, maana ibada inakamilishwa na matoleo ya mapato yetu yote. Ibada kamili toa vilivyo vya Bwana, zaka na sadaka twapaswa kutoa, ili tukapate mibaraka yake Bwana. Ibada kamili toa vilivyo vya Bwana, zaka na sadaka twapaswa kutoa, ili tukapate mibaraka yake Bwana. Kwa kutoa tunamjaribu Mungu wetu, atafungua madirisha ya mbinguni. Neno la Mungu linasema hivyo, ye atamwaga mibaraka tele kwetu. Ibada kamili toa vilivyo vya Bwana, zaka na sadaka twapaswa kutoa, ili tukapate mibaraka yake Bwana. Ibada kamili toa vilivyo vya Bwana, zaka na sadaka twapaswa kutoa, ili tukapate mibaraka yake Bwana. Tumeonywa sisi kujilinda na choyo, kwani uzima wetu haupo kwa wingi wa vitu vyetu tuvilimbikavyo. Atutoe kile kilicho cha Bwana. Ibada kamili toa vilivyo vya Bwana, zaka na sadaka twapaswa kutoa, ili tukapate mibaraka yake Bwana. Ibada kamili toa vilivyo vya Bwana, zaka na sadaka twapaswa kutoa, ili tukapate mibaraka yake Bwana. Ibada kamili toa vilivyo vya Bwana, zaka na sadaka twapaswa kutoa, ili tukapate mibaraka yake Bwana.
Zakayo mtoza ushuru, ghafla baada ya Yesu kuingia ndani ya nyumba yake, maandiko yananiambia ya kwamba Zakayo akasimama. Mathayo 19 fungu la 9. Zakayo akasimama. Haleluya! Alisimama kufanya nini? Maandiko yananiambia Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nitawapa. Haleluya! Mchungaji Emmanuel Andrew, ukiona watu hawatoi sadaka ya ujenzi, tatizo Yesu hajaingia katika nyumba zao. Yesu hayupo. Ukiona juma la uamsho la uwakili naisha bila wewe na mimi kuona haja ya kutoa nusu ya mali kwa ajili ya jengo. Hello? Hello? Hapa Zakayo hakuwa anaahidi kutoa zaka na sadaka. Zaka sio nusu ya mali. Si tunaelewa hiyo eh? Aliamua kutoa nusu ya mali ili kutegemeza kazi ya nani? Wapendwa, Dodoma hii yuko wapi Zakayo wa leo ambaye katika juma hili la uamsho amekutana na Mama ambaye amekutana na Yesu katika juma hili atoe nusu ya mali, jengo likamilike. Tuanze stori zingine. Yuko wapi? Zakayo akasimama. Natamani kuona mtu ambaye anaweza kusimama mbele za Bwana na kumwambia nusu ya mali yangu inakuja hapa, jengo lifanyaje? Likamilike. Maandiko yanasema aliposimama aliitikia wito wa kazi ya Bwana. Wito wa kazi ya Bwana, kutegemeza kazi ya Bwana unawezekana ikiwa Yesu ameingia ndani ya maisha yetu, ndani ya nyumba zetu. Mama na baba, tumkaribishe Yesu ili aweze kutengeneza, aweze kubadili mitazamo yetu. Alipomaliza kusema nusu ya mali nitawapa masikini, akasema na ikiwa nimemnyang'anya nani mtu kitu kwa hila, nitamrudishia mara ngapi? Matengenezo. Haleluya. Matengenezo. Haleluya. Yaani mchana wa leo rafiki yako Yesu anasema kabla ya kutoa zaka na sadaka, mkaribishe yeye ndani ya moyo wako. Kabla ya kutoa zaka na sadaka, mkaribishe yeye ndani ya familia yako. Kabla ya kutoa zaka na sadaka, mkaribishe Yesu katika biashara yako, katika ofisi yako, mkaribishe Yesu. Haleluya. Kabla ya kutoa zaka au nini? Sadaka. Mchana wa leo Bwana amenituma kukwambia wewe ambaye umemkaribisha Yesu na ukafanya maamuzi ya kula naye katika mapato yako, ameniambia nikutangazie kile kilichompata Zakayo kitakupata wewe pia. Maandiko yanasema mara baada ya huyu Zakayo kusimama na kusema kwamba nusu ya mali nitawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila nitarudisha mara nne, ndipo Yesu akamwambia, haleluya, leo hii wokovu umefika nyumbani wapi? Wokovu hauwezi ukafika nyumbani katika nyumba ya mtu yeyote ikiwa Yesu hajakaribishwa. Wokovu hauwezi kufika nyumbani kwa mtu yeyote ikiwa nusu ya mali Bwana hajapewa kwa ajili ya kazi yake. Wokovu hauwezi kufika nyumbani ikiwa wale tuliowadhulumu hatujawarudishia. Leo wokovu umefika nyumbani kwako kabla ya kutoa zaka au sadaka. Mchana wa leo ikiwa namwambia Bwana, ingia ndani ya moyo wangu, tawala maisha yangu, tawala kazi zangu, tawala biashara zangu, tawala familia yangu, tawala mashamba yangu, tawala mahusiano yangu. Mahali uliposimama, tutaimba wimbo huu unaoutaja sasa. Mimi nikisema utarudia. Nitakwenda kwa ibada na matoleo, kwani ibada hukamilishwa na matoleo. Huo uwe wimbo wetu. Turudie tena. Nitakwenda kwa ibada na matoleo, kwani ibada hukamilishwa na matoleo.
Na ndio maana hapa tunaona Yesu mara baada ya huyu Zakayo kutoa, ndipo Yesu akatangaza wokovu. Tumepoteza wokovu kwa kula zaka na sadaka. Tumepoteza wokovu kwa kuzuia pesa za maendeleo ya kazi ya Mungu. Bwana atusamehe. Katika masaa haya, ikiwa leo ndo siku yetu ya mwisho kuhitimisha juma la maombi, lile box letu pastor nadhani ni wakati wake. Mashemasi mbarikiwe. Tunakwenda kumwambia Bwana. Lakini mchana wa leo, kabla ya kwenda kwenye maombi ya mahitaji yetu, nina ujumbe ambao nimeshakupa wewe. Na wewe fikiri kabla jua halijatua namna ya kula na Bwana. Na usihangaike. Nenda kwa mkuu wa majengo, mwambie nusu ya mali yangu nataka ifanye kazi hapa. Haleluya. Nenda kwa mhazini, peleka. Ninakuhakikishia maisha yako hayatabakia hivyo hivyo yalivyo. Kutoa kunalipa. Kutoa ni sababu ya wokovu. Sababu kutoa kunakamilisha ibada. Hakuna ibada bila matoleo. Inawezekana kuna watu mchana wa leo, pamoja na kukubali ya kwamba watakuwa waaminifu kwa matoleo, zaka na sadaka, pamoja na miito mingine, pamoja na miito ya majukumu mengine kama ujenzi wa kanisa. Inawezekana kuna mtu mchana wa leo anasema, mimi pamoja na kutoa mali, ninatoa pia moyo wangu, nataka kubatizwa, nahitaji kubatizwa. Nimegundua nimetanga mbali, nimegundua nimeenda mbali na uso wa Bwana, nimegundua ya kwamba ninahitaji matengenezo na nilikofika nahitaji kubatizwa. Mchana wa leo rafiki yako Yesu anakuita. Wakati wazee pamoja na mchungaji wanasogea hapa na kwaya yetu inakwenda kuimba, ninapendekeza wewe ambaye ulikuwa bado haujajiunga na imani hii ya kweli, leo usiondoke bila kumtangazia shetani ya kwamba ameshindwa. Wakati kwaya itakapokuwa inaimba, tafadhali tembea. Inawezekana kuna mipango ulionayo, inawezekana kuna mikakati ulionayo. Shetani amekwambia subiri, subiri. Ngoja nikwambie, swala la wokovu halihitaji kusubiri. Leo ndio wakati wako wa kuokolewa. Fanya maamuzi, mchague Yesu, mruhusu aingie ndani ya moyo wako, naye atakubadilisha. Kwaya, karibuni. Wakati wimbo naimba huo, tafakari, tafakari, piga hatua, njoo kwa Yesu.
Bwana Yesu anakuita, achana na mapokeo ya kidini.
Njoo kwa Yesu.
Shika neno, ni agizo.
Njoo kwa Yesu rafiki. Tembea tu, tembea tu,
Ule wa kweli.
kimbilia Yesu, tembea tu.
Sikia sauti,
Sikia sauti ya Yesu. Njoo kwa Yesu.
mpendwa, njoo kwake.
Njoo kwa Yesu, ubarikiwe, ubarikiwe. Kuna mwingine mahali fulani anaitikia wito huu wa pekee.
Anakuita, anakusihi, Yesu upumzike.
Ikiwa wewe uko kule nje na unatamani kutoa maisha yako kwa Yesu, unatamani kubatizwa, tembea mbele, ingia tu ndani, kwani huu ndio wakati wako wa pekee kwa ajili ya wokovu wako.
Sauti ya Yesu, mpendwa, njoo kwake leo. Anakuita, anakusihi, njoo kwa Yesu upumzike.
Yesu anakuita, Yesu anakusihi. Barikiwe rafiki, barikiwe rafiki, barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana kina dada, barikiwe sana.
Dhambi zako japo nyekundu,
Hata kama dhambi zako ni nyekundu,
umetesa ukateswa
umecheza na dunia ukidhani ya kwamba unatesa, lakini dunia ikakutesa.
kabla hujamchagua
Njoo kwa Yesu kabla shetani hajakuua ukiwa chini ya himaya yake.
sauti ya Yesu,
Sikia sauti ya Yesu mpendwa, njoo.
njoo kwake leo, anakuita,
Yaani rafiki yako Yesu anatambua ya kwamba wewe ni wa pekee
njoo kwa Yesu
na amekuandalia uzima wa milele. Kwa nini mchana leo usiamue kutembea? Njoo kwa Yesu.
Sikia sauti ya Yesu, mpendwa, njoo kwake leo, anakuita, anakusihi, njoo kwa Yesu upumzike.
Na ubatizo siku ya leo utaandaliwa kwa ajili ya ubatizo. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu upumzike.
Kwa nini bado unasita?
Kwa nini unasita?
Baba, mama, kaka, dada, sikiliza.
Sikia wito huu wa pekee, wito ambao rafiki yako Yesu anautoa kwako.
Wito huu ndio wito wa wokovu. Usifanye moyo
Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Sikia sauti ya Yesu, mpendwa, njoo kwake leo, anakuita, anakusihi, njoo kwa Yesu upumzike.
Sikia sauti ya Yesu. Pendwa, njoo kwa Yesu.
Sikia sauti ya Yesu, mpendwa, njoo kwake leo, anakuita, anakusihi, njoo kwa Yesu upumzike.
Baada ya wito huo wa pekee wa ubatizo, nina wito mwingine wa pekee kwako mchana wa leo. Ikiwa ukijichunguza unagundua ya kwamba kuna zaka ambayo ulikula na unamwambia Bwana, naomba unisaidie, unipe uwezo wa kurejesha, unipe uwezo wa kurejesha.
Sikia sauti ya Yesu, mpendwa, njoo kwake leo, anakuita, anakusihi, njoo kwa Yesu upumzike.
Mchana wa leo Bwana anataka kuona baba, mama, kijana ambaye atafanya maamuzi kwa ajili ya uzima wake.
Sikia sauti ya Yesu, mpendwa, njoo kwake leo, anakuita, anakusihi, njoo kwa Yesu upumzike.
Naomba nikueleze ya kwamba ukifanya maamuzi ya kurudisha zaka uliyokula, Bwana atakuwezesha namna ya kurudisha. Unaweza ukaweka kila mwezi utapunguza kiasi gani
Sikia sauti ya Yesu, mpendwa, njoo kwake leo, anakuita, anakusihi, njoo kwa Yesu
kulingana na pato lako, kulingana na pato lako. Lakini jambo la msingi ni kwamba Bwana anasema kila zaka iliyoliwa ni lazima ilipwe. Inawezekana hata umesahau, usiwe na wasiwasi.
Sikia
Kile ambacho Bwana atakukumbusha kiwekee mkakati.
ya Yesu, mpendwa, njoo kwake,
Sasa ni muda ambao Bwana anataka kuwaona watu ambao wanasema tunahitaji kufanya matengenezo, kuweka mkakati wa kurudisha zaka iliyoliwa.
anakusihi, njoo kwa Yesu upumzike.
Bwana hajazungumza habari ya sadaka, amezungumza habari ya zaka iliyoliwa. Ikiwa ni nia yako, piga hatua, sogea mbele. Uko nje, njoo ndani. Wokovu sio watu wengi. Bwana anasema njia ya kwenda uzimani ni nyembamba, na kweli ni nyembamba. Ngoja niwaambie, yani kama umekula zaka na unatamani kufanya matengenezo, mwongozo ni wewe kukaa kuweka strategic plan ya namna ya kurejesha. Hata ukishindwa kukamilisha umri wako ukakoma hapa duniani, Bwana anachoangalia ni mkakati na nia, sababu yeye anasoma mioyo yetu, yeye anasoma akili zetu, yeye anaelewa udhaifu wetu. Na mchana wa leo Bwana anahitaji kuona watu ambao wanamwambia Bwana, nisaidie, nitaweka mkakati. Mhazini wa kanisa, tafadhali, unafanya kazi kubwa, unapaswa kuwa msiri.
Kwa mujibu wa miongozo ni kwamba mara baada ya haya maombi utaenda utaandika, utatulia. Kama ni kifamilia mtakaa, mweke mpango. Mungu anachoangalia ni nia. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia nia. Bwana Yesu asifiwe. Ile nia ile iliyo ndani yako na ndani yangu ndicho anachokiangalia. Mchana wa leo Bwana wabariki. Wapendwa, ni lazima tuseme ukweli. Hakuna kitu ambacho kitatufanya tusizione mbingu kama ibada ya matoleo. Na shetani amejitahidi sana kutufanya tupuuzie. Bwana tusaidie. Mbarikiwe, hamjatoka kwangu wala kwa Pastor Emmanuel Andrew, mmetoka kwa Bwana wa majeshi. Na hawezi kuacha kuwawezesha kufanya matengenezo. Yeye ndiye ambaye huwa anawezesha yale yasiyowezekana, na leo anakwenda kuwawezesha. Wito mwingine, kama kuna mtu hapa ni mgeni amekuja katika kanisa la Waadventista wa Sabato leo kwa sababu ana jambo lake zito na akaamini ya kwamba nikienda kwa Bwana wa Sabato atasikia. Mtu wa namna hiyo mahali alipoonyesha mkono wake, tushiriki naye kumkabidhi kwa Bwana. Nyosha mkono wako. Mzee, unaweza ukatembea ukaja hapa, utafanya maombi maalum, Bwana afanye kitu. Na nawaambia maombi yana nguvu za ajabu. Na ukifuatilia kipindi cha Yesu, miujiza mingi ilifanyika wakati watu wamekusanyika kwenye mikusanyiko. Wale ambao walishinda aibu ndio waliopona. Yule mama aliyekuwa ana tatizo la kansa ya kizazi, Biblia imesema kwamba alikuwa anavuja damu, akasema potelea mbali na damu yangu, ninaenda kwa Yesu. Alipogusa pindo la vazi la Yesu alipona. Rafiki, ubarikiwe sana. Kuna mtu mahali fulani, tembea tu, njoo, tuna maombi maalum, tunahitimisha maombi. Yaani leo ni siku ya pekee, ni siku ya baraka. Wito mwingine, inawezekana kuna watu ambao hawakupata fursa ya kuhudhuria juma hili, hawakuleta haja zao kwa Yesu, na sasa wanataka kuzileta. Pastor Emmanuel Andrew, unapotuongoza kwa wimbo, hatutachukua muda mrefu, zilete. Maandiko yanasema haja zenu na zijulikane.
Basi tunapokuwa tukileta mahitaji yetu, niombe tu tuliosimama hapa tuweke njia kidogo na upande ule, ili kama kuna mtu anakuja basi alete katika sanduku, na wale walioko nje tafadhali unaweza kuandika sasa tunapoimba wimbo namba 135, wimbo namba 135, Saheli ya Maombi, tukiongozana pia na waimbaji. Saheli ya
Maombi sasa
kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida
zetu na pungufu
taabuni mara nyingi, roho zetu zimepona
Ona na wazee pia tembeeni mbele sasa kujumuika na wapendwa hawa kwa ajili pia ya ombi maalum. Wale ambao katikati ya wiki mlijitoa kwa ajili ya ubatizo, tembea mara baada ya kipindi hiki tutaanza taratibu. Barikiwe.
Hata tuishapo neno Yesu atatusikia, tutatafuta daima na tutakapokutana tutamwona saa
Tunatamani sasa tuanze maombi, na wakati tukianza maombi ninatamani kuona watu tumetulia. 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 Utulivu huu ni kukungojea wewe ambaye unaleta mahitaji yako. Naamini sasa kila mmoja amekwisha kuleta na tumetulia. Bwana awabariki.
Tunapokwenda kwa ajili ya ibada ya maombi, niwaalike wazee wa kanisa tuendelee na huduma yetu, ikiwa sasa ndo tunahitimisha maombi yetu haya. Bwana amewachagua wazee na Bwana ndiye aliyewatia mafuta kwa ajili ya huduma takatifu, na kwa sababu ya msongamano tutafanya maombi tukiwa tumesimama. Tukiwa tumesimama, wazee mtagusa box hilo, kwa sababu ninyi Bwana amewaweka kwa ajili ya wagonjwa ili wapone, maduka na biashara zibarikiwe. Na niwakumbushe watu wa Dodoma Central, waiteni wazee kabla mjafungua biashara zenu, waalikeni wachungaji waweke zindiko la damu ya Yesu. Epuka kuanza tu. Umepata cheo, umeteuliwa, alika kiongozi wa kiroho akuweke wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalike. Unaenda kuanza shamba, mradi, alika. Bwana amewaweka wachungaji, wazee wa kanisa kwa ajili ya kuwabariki. Wakiomba Bwana anasikia, Bwana anajibu. Tunapokwenda kwa maombi, ninawasihi sote tuinamishe nyuso zetu. Baba na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu kama isingalikuwa wewe, maisha yetu yangalikoma tukiwa bado tuwa dhambi. Jina lako litukuzwe kwa sababu umeshikilia maisha yetu hata leo ili tukutane na juma hili la uamsho kwa ajili ya matengenezo, tayari kwa ajili ya uzima wa milele. Jina lako litukuzwe. Baba, ninakushukuru kwa sababu shuhuda ni nyingi zinazoonesha kuwa wiki hii ulikuwepo hapa. Wapo waliopata nafasi ya kusema, hakiwepo ambaye alishuhudia. Yeye sio tu swala la kufunga, alikuwa ni shida katika tumbo, kitu kinabana, Lakini kwa jina lako Yesu akapona. Wapo ambao wameshuhudia wakinitaarifu muda haukuwepo kushuhudia mbele za watu namna Bwana ulivyowatendea juma hili. Baba, unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuwa kimbilio letu, msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa ambao hata huwa hawaabudu hapa, lakini waliposikia Bwana wa Sabato wakasema huyu Bwana wa Sabato anaweza kujibu maombi yetu, anaweza kutatua misiba yetu, anaweza kutuletea amani. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninawaleta kwako sasa, wanaponena kimoyomoyo kile kilichowaleta hapa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, na wapokee sawasawa na imani yao kwako, ili wakitoka katika kanisa lako wakawe ushuhuda wa kuwa Bwana wa Sabato unaponya. Bwana wa Sabato unaponya. Ikiwa ni ugonjwa, ukome sasa kwa jina lako Yesu Kristo. Ikiwa ni nguvu za giza, Baba, tunasimama kinyume cha nguvu za giza. Hawa wamekuja kwako, tawanyisha kimya kimya, waondoke wakiwa wamebarikiwa. Jioni ya mchana wa leo, kuna kundi la watu ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria. Ninakusihi Kristo, wapatie dinari. Wewe wabariki, mahitaji yao wapatie. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wakati wazee wa kanisa wamegusa boksi la mahitaji, Baba wa rehema, ninakusihi, ikiwa kuna yeyote ambaye bado msiba wake ulikuwa hujakoma, ukome sasa katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna ndoa amani ilikuwa bado haijapatikana, ipatikane sasa kwa jina lako Yesu Kristo. Ikiwa kuna biashara ilikuwa inasuasua, Baba, leta mafanikio kwa jina lako Yesu Kristo. Ikiwa kuna ajira ambayo bado ina mizengwe, kuna changamoto, fitina, Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kwa sababu huyu amekuletea wewe, ondoa fitina kama ulivyoondoa kipindi cha Danieli. Baba wa rehema, ninaombea mashamba, wakulima wote, bariki mashamba yao, bariki miradi yao, bustani zao, wanafunzi bariki masomo yao. Baba, kila aliyekanyaga jengo hili na abarikiwe kwa sababu amekuja kwako. Baba, kuna watu sasa wanaenda kufanya maamuzi magumu kabisa baada ya kusikia habari ya Zakayo. Aliweza kutoa nusu ya mali na wala hakufilisika. Baba, kwa sababu ya jengo kubwa lililoko mbele yetu tunalokwenda kulijenga kwa ajili ya kukutana na wewe. Yupo mama hapa, yuko baba hapa, yuko kijana hapa, anasema mimi ninakuomba Kristo, nusu ya mali yangu nataka kwa neema yako niilete jengo likamilike. Sikia, fanya maamuzi kwa kutafakari vizuri. Ikiwa kuna mtu anawiwa kuitikia wito kama wa Zakayo, naomba nikwambie hautafilisika. Wakati kila jicho limefumbwa, wewe nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu, wala usiogope. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Unasema nataka kula na Bwana, nataka kula na Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tazama mikono iliyoinuliwa. Ninafahamu kuna ambao hawajainua, kwa sababu hawajaelewa. Baba, endelea kunena ndani yao ya kwamba maisha yetu bila wewe ni bure. Bariki vyanzo vyao vya mapato wapendwa hawa, watakapokwenda na kuleta, jina lako litukuzwe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninawainua watu ambao waliweka nadhiri na wanatamani kuzitimiza, na ili watimize wanategemea baraka zako. Wanapoinua pia mikono yao sasa, Baba, wapokee. Fungua baraka zako katika biashara, katika ajira, Baba, katika mashamba, ili wakamilishe. Baba, kwa namna ambavyo ninakuamini wewe na kwa namna ambavyo nimewaona watu wa Dodoma Kati wanavyokupenda, ninakusihi Kristo, wabariki hata jengo hili likamilike kabla ya muda uliopangwa, kwa sababu Yesu unaweza ukiingia ndani yetu. Baba, kuna watu wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, ninakusihi wapokee. Kuna wengine sasa ndio wameguswa, wakati wanapofumbua macho wanapita mbele. Baba, wapokee. Ikiwa kuna yeyote sasa ndio Roho amemsihi, usiogope. Wewe unataka kubatizwa, fumbua macho, tembea mbele, sababu leo ni wakati wako wa wokovu. Tembea tu mbele, unatetea roho yako, tembea tu mbele. Baba wa rehema, Mungu mwenye upendo, kuna watu wanatembea, wapokee, wapatie ujasiri, wategemeze, ili leo ifahamike ya kwamba umebadilisha historia ya maisha yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa sababu juma hili umelimaliza mwenyewe kwa kuwaponya, kwa kusuluhisha, kwa kupatanisha, kwa kubariki kila kilichokuwa kimepungua kwa watu wako, umetupatia katika jina lako Yesu Kristo, amen. Wale mlitoka kwa ubatizo, naomba msirudi.
Karani wa kanisa, naomba uhakike hayo majina. Okay. Kanisa, muda kitambo tutakwenda, kanisa litakwenda kuzaa. Mnasemaje? Mbele yetu kuna ndugu zetu wapendwa, kuna ndugu zetu wapendwa ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo na unaokwenda kufanyika muda si mfupi. Nipende tu kanisa limefanya iliyo sehemu yake, na waleteni kwenu. Kuna mtu yoyote mwenye neno katika hawa? Nani anaye simama pamoja na sisi ambao tumepitia kwamba ndugu zetu hawa wakaingie kupata huduma ya ubatizo? Tunyoshe mikono yetu. Na baada ya hilo, niwaombeni sasa, niombeni ninyi mugeukie upande wa kwangu. Wakati tunapokwenda kufanya hii huduma ya kiapo, na kwa nyie ambao tayari mpo ndani mmeketi, kiapo hiki ni muhimu vile vile na kwako. Inawezekana ulishaapa zamani umesahau, Haya yanayokwenda kusomwa kwa ajili ya hawa, tafakari na wewe mwenyewe kwa wakati wako. Ningelikuwa na muda ningekwambia umuulize jirani yako kama amebatizwa na kama anakikumbuka kile kiapo. Ndipo utakapogundua kwamba kuna umuhimu sana wa kufuatilia hivi viapo vyetu ambavyo tunavyoapa. Baada ya maneno hayo, niombeni kama mmejitoa kwa ajili ya ubatizo, nitawapitisha katika viapo, na kama unakubaliana utanyosha mkono wako wa kulia ukisema ndio nakubali, au nitakapoanzia naamini, basi utasema ndio naamini.